Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Tumepata nafasi kuwa chini ya dari ya nyumba ya Mungu kwa ajili ya kupata maarifa ya msingi ya neno la Mungu. Na kama ambavyo tulivyokuwa tumeanza kwenye darasa letu siku ile ya Jumatano, leo tena tunamshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na kutukusanya na wale wote ambao wanafuatilia darasa letu hili kwa njia ya mtandao, tunawakaribisha na Mungu awabariki sana kwa kuchagua televisheni yetu kupata mafundisho hayo ya kitabu cha Ufunuo. Jamani, haleluya. Tunajaribu kwenda hatua kwa hatua kadri inavyowezekana kabla hatujaingia kwa ndani kwenye kukichambua kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Darasa lililotangulia ulikuwa msingi wa chini kabisa kwa ajili ya jengo letu kubwa ambalo tunataka kulijenga la kukifuata kitabu hiki na kukiangalia kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo leo pia tutakwenda sehemu ya pili ya darasa letu la kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na sehemu yetu ya pili itakuwa na kichwa cha somo umuhimu wa kitabu cha Ufunuo. Sehemu ya kwanza ilikuwa mazingira ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Hiyo ni sehemu yetu ya kwanza. Sehemu yetu ya pili ya darasa letu inakuwa umuhimu wa kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kina umuhimu gani? Kwa sababu tutakuwa tumekava picha kubwa sana ya kitabu hiki na kupata maarifa mengi ambayo Mungu ameyakusudia tuyapate, na baadaye itakuwa rahisi tutakapofika sura yetu ya kwanza tukianza kuichambua na mgawanyo wa kitabu chenyewe, utakuwa umepata mambo makubwa mazuri. Sasa katika kipengele chetu cha pili, umuhimu wa kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kina umuhimu wa kipekee kati ya vitabu vya Biblia. Nitarudia sentensi hiyo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kina umuhimu wa kipekee kati ya vitabu vya Biblia. Kwa nataka ujue kitabu cha Ufunuo wa Yohana kina umuhimu wa kipekee kati ya vitabu vya Biblia. Kina umuhimu wa kipekee. Ni kitabu cha mwisho kuandikwa na kimewekwa mwisho wa Biblia. Ni cha mwisho kuandikwa, lakini pia kimewekwa mwisho wa Biblia. Kwa hiyo kina mwisho mbili. Mwisho wa kwanza ni cha mwisho kuandikwa. Mwisho wa pili ni cha mwisho kwenye Biblia. Kwa nini ni cha mwisho kwenye Biblia? Ni cha mwisho kwenye Biblia kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo kimekuwa cha mwisho kwa makusudi. Ni cha mwisho kuandikwa na kimewekwa mwisho wa Biblia kwa makusudi kabisa. Kitabu cha Ufunuo kinaweza kuitwa kitabu cha hitimisho la historia. Kitabu cha Ufunuo kinaweza kuitwa ni kitabu cha hitimisho la historia. Kinatupa mwisho wa mambo yote na kututazamisha kwenye umilele ujao. Kinatupa mwisho wa mambo yote yatakavyokuwa na kututazamisha kwenye umilele ujao. Kwa nini tunasema kinaweza kuitwa hitimisho la historia? Ni kitabu cha muhimu kwa sababu kama kitabu cha mwanzo. Nitarudia. Ni kitabu cha muhimu Kwa sababu kama kitabu cha Mwanzo kinavyotambulisha mianzo ya kila kitu. Nitarudia tena. Ni kitabu cha muhimu kwa sababu kama kitabu cha Mwanzo kinavyotambulisha mianzo ya kila kitu, hiki cha Ufunuo kinatambulisha miisho ya kila kitu. Kitabu cha Mwanzo kinatambulisha mambo yalianzaje. Kitabu cha Ufunuo kinatambulisha mambo yataishaje. Kwa mfano, kitabu cha Mwanzo kinachoongea mianzo ya mambo yote au mianzo ya kila kitu, kitabu cha Mwanzo kinaongelea mwanzo wa uumbaji. Mwanzo wa uumbaji. Hilo ni jambo la kwanza linaongelewa na kitabu cha Mwanzo. Nataka niorodheshe mambo machache ya msingi yanayoorodheshwa katika kitabu cha Mwanzo. Jambo la kwanza nitalirejea tena. Kitabu cha Mwanzo kinaelezea mwanzo wa uumbaji. Jambo la pili, kitabu cha Mwanzo kinaelezea mwanzo wa mwanadamu. Mwanzo wa uumbaji, jambo la kwanza. Mwanzo wa mwanadamu, jambo la pili. Mwanzo wa ndoa, jambo la tatu. Mwanzo wa dhambi duniani, jambo la nne. Mwanzo wa mpango wa Mungu wa ukombozi, jambo la tano. Mwanzo wa dhabihu, jambo la sita. Mwanzo wa serikali, jambo la saba. Mwanzo wa taifa la Israeli, jambo la nane, na mengine mengi. Kama kuna mahali tumeenda haraka utasema tutarejea. Kwa sababu tunataka tufanye darasa, nitarudia. Kitabu cha Mwanzo kinavyotambulisha mianzo ya kila kitu, yani mwanzo wa uumbaji, moja. Mwanzo wa mwanadamu, mbili. Mwanzo wa ndoa, tatu. Mwanzo wa dhambi duniani, nne. Mwanzo wa mpango wa Mungu wa ukombozi, tano. Mwanzo wa dhabihu, sita. Mwanzo wa serikali, saba. Mwanzo wa taifa la Israeli, 8 na mengine mengi. Kwa nini nimesema mengine mengi? Yako mengi, lakini nimeona nielekeze mtazamo wangu katika maeneo hayo machache ya kukuonyesha umuhimu wa kitabu cha Mwanzo na kwa nini kimekaa mwanzoni mwa Biblia, na baadaye nije nikuonyeshe umuhimu wa kitabu cha Ufunuo na kwa nini kimekaa mwishoni mwa Biblia. Na sio hilo tu, baadaye nitakuonyesha uhusiano uliopo kati ya kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Ufunuo. Tuko pamoja mpaka hapo? Ndivyo na hiki kitabu cha Ufunuo kinavyotuonesha hitimisho la kila kitu. Ndivyo na hiki kitabu cha Ufunuo kinavyotuonesha hitimisho la kila kitu. Na hivyo kukamilika picha kamili ya mpango wa Mungu kwa watu wake. Na hivyo kukamilisha picha kamili ya mpango wa Mungu kwa watu wake. Nataka tufanye ulinganifu utakaotuonesha miisho na hitimisho la mambo kama inavyodhihirishwa katika kitabu cha Ufunuo. Narudia hiyo sentensi muhimu sana. Nataka nifanye ulinganifu utakaotuonesha miisho na hitimisho la mambo kama inavyodhihirishwa katika kitabu cha Ufunuo. Ulinganifu. Na namna pekee ya kufanya ulinganifu, tutaorodhesha baadhi ya mambo. Nataka wewe upate picha kubwa ya kitabu cha Ufunuo. Unajua hii kitabu cha Ufunuo mtu anaweza kukihubiri tu siku moja na akakimaliza, kipindi kimoja tu. Akakikata hivyo vipande vyake vitatu kilicho navyo, alafu akanyoosha safari akakimaliza. Lakini hiki kitabu kina mambo mengi sana ya msingi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye ulinganifu ama orodha ya miisho na hitimisho la mambo makuu ya ulimwengu. Mimi nimeona ni vizuri niweke wigo mpana kama darasani kabisa. Tuanzie chini kujenga uelewa ambao tunauhitaji kwa kuelewa umuhimu wa kitabu hiki. Ndio maana nimeanza huko chini na kuleta, baadaye nitakufikisha sura ya kwanza. Nikikufikisha sura ya kwanza, nitakuleta kwenye mgawanyo wa vitabu. Nitakuleta vizuri kwenye mstari muhimu wa kitabu na nitakuleta kwenye mstari wa ufunguo wa kitabu. Nikisha kufikisha pia hapo, tayari kutoka nilikokutoa utakuwa na picha pana kabisa. Amen. Vizuri sana. Orodha ya miisho na hitimisho la mambo makuu ya ulimwengu. Jambo lenyewe nitakutajia na andiko. Jambo la kwanza, mwisho wa kipindi cha utawala wa Adamu wa kwanza na serikali zake za kidunia na kishetani. Hii ni orodha ya miisho na hitimisho la mambo makuu ya ulimwengu. Mwisho wa kipindi cha utawala wa Adamu wa kwanza na serikali zake za kidunia na kishetani. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 11 mpaka mstari wa 21. Jambo la pili, mwisho wa sayari ya dunia na mfumo wake. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11. Mwisho wa sayari ya dunia na mfumo wake. Ufunuo 20 mstari wa 11. Ufunuo 20:11, neno la Mungu linasema hivi: kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Jamani, haleluya. Jambo la tatu, hatima ya shetani na malaika zake. Hatima ya shetani na malaika zake. Ufunuo 20 mstari wa 10. Shetani atafanywaje? Hatima yake. Maandiko yako wazi. Biblia inasema hivi: Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wanyama na yule nabii wa uongo nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Jambo la nne, hatima ya uovu na wenye dhambi. Ufunuo 20 mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Nataka nikimbie nikomboe wakati vizuri. Kwa hiyo hayo maandiko nakupa utayasoma. Tano na mwisho, kwenye orodha ya miisho na hitimisho la mambo makuu ya ulimwengu. Tano, hatima ya haki na watakatifu wa vizazi vyote. Hatima ya haki na watakatifu wa vizazi vyote. Ufunuo 21 mpaka Ufunuo 22. Mpaka hapo tuko pamoja? Nataka kusema maneno yafuatayo. Biblia isingekuwa imekamilika kama tungeachwa gizani tusijue hatima ya mambo haya muhimu. Tarudia. Biblia isingekuwa imekamilika kama tungeachwa gizani tusijue hatima ya mambo haya muhimu. Hiyo ni sentensi yangu ya kwanza. Sentensi yangu ya pili, kitabu hiki kinaonesha jinsi Mungu alivyo mwenye haki hapo awekapo wazi thawabu ya ufalme wa milele kwa ajili ya watakatifu wake waliovumilia mabaya na kujikana kwa ajili ya neno lake. Sentensi ndefu kidogo, nitairejea. Kitabu hiki kinaonesha jinsi Mungu alivyo mwenye haki hapo awekapo wazi thawabu ya ufalme wa milele kwa ajili ya watakatifu wake waliovumilia mabaya na kujikana kwa ajili ya neno lake. Kwa msingi huo huo anaonesha haki yake kwa kuwalipa adhabu ya milele wale waliomkataa na kukaidi ama kuikaidi injili yake. Nitarejea tena sentensi hiyo. Kwa msingi huo huo anaonesha haki yake kwa kuwalipa adhabu ya milele wale waliokataa ama waliomkataa na kuikaidi injili yake. Hata hukumu ya Mungu ya kipindi cha dhiki kuu kwa dunia kabla ya kusimikwa utawala mpya wa Kristo Kwa miaka 1000 inadhihirisha haki yake dhidi ya uovu wa wanadamu duniani, kukataa kwao injili ya amani na uasi juu ya Mungu aliye mfalme halali wa dunia. Utawala wa Kristo wa miaka 1000 nao ni udhihirisho mwingine wa haki ya Mungu kwa watu wake walionyimwa haki yao duniani. Nijaribu kukimbia kidogo kwa sentensi zangu. Ufalme huu umenenwa na Nabii Daniel kwamba ni wa watakatifu wake aliye juu. Daniel sura ya 7 mstari wa 27, kabla ya kuingia katika mbingu mpya na nchi mpya. Daniel 7:27. Na haki ya Mungu inahukumu kwamba watakatifu wake waliompenda na kujitolea kwake mbele ya wale waliomwasi hapa duniani wapewe ufalme hapa walimodhalilishwa mbele ya walimwengu kwanza, kabla ya utawala wa milele kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Nataka nifanye uhusiano wa vitabu vya Mwanzo na Ufunuo. Sasa nataka kufanya huo uhusiano. Uanze, nataka nikuonyeshe tukio moja la kitabu cha Mwanzo na andiko na tukio la mwisho la kitabu cha Ufunuo. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo kama una daftari yako, kama itakupendeza, unaichora draft. Kwanza unauacha ule mstari wa kwanza wa daftari yako mwishoni, ule mwekundu, ule utautumia kwa namba. Alright? Alafu nataka uandike juu pale, nataka nifanye darasa vizuri. Ukiuacha ule mstari wako wa kwanza wa kuandika namba, nataka pale juu uniandikie jambo lenyewe. Hicho Kiswahili kinaeleweka eh? Tayari? Jambo lenyewe. Umeandika? Vizuri sana. Baada ya jambo lenyewe, nataka upige mstari kutoka juu mpaka chini. Tayari mpaka hapo? Hiyo grafu hiyo sasa. Unaweza kuandika rafu, lakini ninachotaka mimi nikupe mgawanyo. Tayari? Baada ya pale juu ulipoandika jambo lenyewe ukachora mstari hadi chini, nataka uniandikie andiko. Uandike neno andiko. Scripture. Andiko. Umenipata? Vizuri sana. Upige mstari kwa sababu andiko kitakuwa kidogo hivi, sio? Upige mstari namna nzuri ambao unaweza kuandika andiko bila kubana. Yaani kama Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa tatu, iwe inajaa kwenye yacho kwa graph. Na nataka kupiga summary moja imenyoka. Kwa nini nimeamua hivyo? Nataka nikuonyeshe umuhimu wa kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Ufunuo, alafu nikuonyeshe jinsi kitabu cha Ufunuo kinavyohusiana na kitabu cha Mwanzo. Tayari? Kwa hiyo naamini kwenye daftari yako kutakuwa na peji namba 1 pembeni umeandika 2 jambo lenyewe. Alright? Alafu kuna mstari chini, utapeleka mstari chini, alafu inachofuata andiko.
Baada ya andiko utapeleka mstari chini, alafu utaandika tena pale juu linavyoonekana kwenye Ufunuo. Linavyoonekana kwenye Ufunuo. Linavyoonekana kwenye Ufunuo. Pale juu naongelea ile nani ya juu ya karatasi. Hapa natengeneza jedwali. Nataka nitumie jedwali hilo la kwako kukupa ulinganifu kwenye ubao. Lete ubao. Ngoja tuletee marker pen basi. Lakini kwa wale mnaonielewa, twende tunyooshe kazi tukomboe muda. Ukishaandika hiyo nayo ni grafu nyingine, utachora mstari juu hadi chini linavyoonekana kwenye Ufunuo. Si nimekuambia maneno hayo? Alafu kile kipande cha mwisho kinachobaki na chenyewe ni andiko. Sawa? Kwa hiyo lile andiko, ile kichumba cha kwanza kile cha andiko itakuwa ni andiko la Mwanzo. Kile kichumba cha mwisho cha andiko itakuwa andiko la Ufunuo. Sio kama mmenipata hapo? Haya. Nataka nianze kufanya uhusiano wa vitabu hivi viwili vya Mwanzo na Ufunuo. Jambo la kwanza nataka uandike pale chini ya ile grafu yako, unaandika moja ambayo itakuwa kwenye kidimba cha jambo lenyewe. Jambo lenyewe. Yaani ile karatasi yako inakuwa hapa kuna mstari ule mwekundu, hapa ni jambo lenyewe. Hapa kunakuwa na mstari unaenda chini. Hapa ni andiko. Andiko la, kwa sababu nataka nani kidogo, unaandika tu andiko la Mwanzo. Unaleta mstari hapa. Simenielewa? Umeona hii graph? Alafu jambo la tatu hapa nimekwambia utaandika nini? Na linavyoonekana kwenye Ufunuo. Unaweka mstari, alafu hapa ni nini? Andiko. Andiko la Ufunuo. Kwa hiyo unachotaka kufanya ulinganifu, kama hapo nimekwambia sentensi ya kwanza, jambo la kwanza. Hapo unapiga mstari, unajua kuna mstari kwa daftari lako hapo juu. Nitaka grafu ya namna hiyo. Mmepata idea? Hapo sijui kama mnaona. Mmeshanielewa lakini. All right. Jambo la kwanza, mwanadamu akiwa kwenye bustani ya Mungu, mwanadamu akiwa kwenye bustani ya Mungu, kwenye mabano paradiso ya dunia au paradiso ya duniani. Tayari andiko lake la Mwanzo ni 2 mstari wa 9 hadi mstari wa 16.
Umeona eh? Vizuri sana. Tunaenda grafu inayofuata linavyoonekana kwenye Ufunuo. Mwanadamu akiwa kwenye bustani ya Mungu, paradiso kwenye mabano, mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo kuna bustani kwenye kitabu cha Mwanzo na kuna bustani kwenye kitabu cha Ufunuo. Mmenielewa sijui? Kuna bustani kwenye kitabu cha Mwanzo anakaa mwanadamu, na kuna bustani kwenye kitabu cha Ufunuo anakaa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anaanza na bustani, anamaliza na bustani. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 3 na mstari wa 14. Umeona hiyo grafu yako inavyokaa? Umeona ulinganifu? Na ndio maana nitaongea baadaye wakati tutaendelea. Adamu alifukuzwa kwenye bustani, Adamu wa kwanza. Lakini Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo alikamatwa kwenye bustani. Nitakuja kuongea vizuri mambo hayo. Mpaka hapo tayari? Haya, twende jambo la pili. Mwanadamu anafukuzwa asiwe na ruhusa kuuendea na kula matunda ya mti wa uzima duniani. Mwanadamu anafukuzwa asiwe na ruhusa kuuendea na kula matunda ya mti wa uzima duniani. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Hapa anafukuzwa kwenye kitabu cha Mwanzo, alright? Mwanzo 3:22 hadi 24 kwenye andiko letu ile graph, alright? Kwenye Ufunuo mwanadamu anaalikwa kula matunda ya mti wa uzima mbinguni. Hapa anafukuzwa asile Mwanzo, hapa anaalikwa aje kula Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7 na sura ya 22 mstari wa 14. Umeanza kuielewa hiyo grafu eh? Nimeona nipite ambako wahubiri wengi duniani hawapiti. Nimeona mimi nipite njia hiyo ili kutoa maarifa ya msingi ya kuelewa umuhimu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Jambo la tatu. La pili nimekwambia mwanadamu anaalikwa kula matunda ya mti wa uzima wapi?
Mbinguni. Jambo la tatu, makao ya mwanadamu duniani yanalaaniwa, naye mwanadamu anaharibika na kuwa mwenye dhambi. Makao ya mwanadamu duniani yanalaaniwa, naye mwanadamu anaharibika na kuwa mwenye dhambi. Hapo itakuwa jambo letu la tatu, itakuwa namba 3 hapa. Makao ya mwanadamu duniani yanalaaniwa, naye mwanadamu anaharibika na kuwa mwenye dhambi. Mwanzo, kwenye kadudu ketu kaandiko, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Kwenye Ufunuo inaonekanaje? Makao mapya ya milele kwenye mbingu mpya na nchi mpya yaliyo matakatifu yanaandaliwa kwa mwanadamu. Makao mapya ya milele kwenye mbingu mpya na nchi mpya yaliyo matakatifu yanaandaliwa kwa mwanadamu. Hapa yanalaaniwa, hapa mapya yanaandaliwa. Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 27. Kwenye andiko letu, nakumbuka ile. Halafu Ufunuo 22 mstari wa 3. Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi 27 na Ufunuo 23, samahani 22 mstari wa 3. Jambo la nne, huzuni na kilio vinaanzia Edeni na kuipiga jamaa ya Adamu, na kuipiga jamaa ya Adamu kwa kuuawa Habili mwanaye, kwa kuuawa Habili mwanaye, hali iliyoendelea duniani hadi leo. Hali iliyoendelea duniani hadi leo. Huzuni na kilio. Kwa hiyo utaangalia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Kwenye Ufunuo, Mungu atafuta kila chozi katika macho ya watu wake, hata kusiwepo huzuni tena, wala maombolezo, wala kilio. Tarudia maneno hayo. Mungu atafuta kila chozi katika macho ya watu wake, hata kusiwepo Huzuni tena, wala maombolezo, wala kilio. Katika Mwanzo kuna huzuni na kilio. Katika Ufunuo machozi ya watu wa Mungu yanafutwa na huzuni inaondolewa, maombolezo yanaondolewa na kilio kinaondolewa. Jamani, haleluya. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mungu ana uwezo wa kuondoa huzuni kwenye maisha ya watu wake, na aiondoe huzuni kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya huzuni moyoni mwako, Mungu hiyo aiondoe. Mungu anaweza kufuta machozi kwenye macho ya watu wake. Afute machozi yako leo. Ayafute machozi yako leo. Umeona huo mlinganifu? Nataka nifanye milinganifu 9 au 8. 5. 5. Mauti ya kiroho na kimwili inazaliwa na kukua ikimgusa kila mtu duniani. Mauti ya kiroho na kimwili inazaliwa na kukua ikimgusa kila mtu wapi? Duniani. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 na Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Mauti ya kiroho, mauti ya kimwili inazaliwa na inakuwa na inamgusa kila mtu duniani. Ufunuo, mauti na kuzimu zinatupwa katika ziwa la moto, na uzima wa milele na kutokufa kuna tawala milele na milele. Mauti na kuzimu zinatupwa katika ziwa la moto, na uzima wa milele na kutokufa kuna tawala milele na milele. Haleluya. Ufunuo 20 mstari wa 14 na Ufunuo 21 mstari wa 4. Mauti na kuzimu wanatupwa katika ziwa la moto, na uzima wa milele na kutokufa kunaruhusiwa, kunatawala milele na milele. Hiyo Ufunuo 20:14 na Ufunuo 21 mstari wa 4. Jambo la sita, mwanadamu anafukuzwa usoni pa Mungu.
Mwanadamu anafukuzwa usoni pa Mungu. Mwanzo sura 3 mstari wa 24 na Mwanzo sura ya 4 mstari wa 16. Mwanadamu anafukuzwa usoni pa Mungu. Kwenye Ufunuo, mwanadamu anaalikwa kuishi na Mungu na kuutazama uso wa Mungu milele. Mwanzo anafukuzwa, Ufunuo anaalikwa. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 3 na Ufunuo sura ya 22 mstari wa 4. Ufunuo 21:3 na Ufunuo 22:4. Jambo la saba, laana inaambatanishwa na mwanadamu. Laana inaambatanishwa na mwanadamu. Mwanzo sura ya 16. Samahani, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 hadi mstari wa 19. Laana inaambatanishwa na mwanadamu. Mwanzo 3:16 hadi 19. Ufunuo, laana yote inaondolewa. Ufunuo 22 mstari wa 3. Hapa Mwanzo iliambatanishwa na mwanadamu. Hapa kwenye Ufunuo yote inaondolewa. Ufunuo 22 mstari wa 3. 8. Hem, kwanza piga kelele, mimi sina laana. Sema maneno hayo tena. Yesu Kristo alifanyika laana msalabani kwa ajili yangu mimi. Vizuri sana. 8. Shetani anadhihirishwa kama mjaribu. Shetani anadhihirishwa kama mjaribu, mtesi na adui mkuu wa mwanadamu. Shetani anadhihirishwa kama mjaribu, mtesi na adui mkuu wa mwanadamu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 18. Ufunuo, Shetani aliyewadanganya wanadamu anatupwa katika ziwa la moto. Ufunuo 20 mstari wa 10. Ufunuo 20 mstari wa 10.
Shetani aliyewadanganya wanadamu anatupwa katika ziwa la moto. 9. Ahadi ya kuponda kichwa cha shetani na kumaliza utawala wake inatolewa. Ahadi ya kuponda kichwa cha shetani na kumaliza utawala wake inatolewa. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Hilo andiko linazungumzia vizuri uadui mkubwa ulioko kati ya shetani na mwanamke. Mwanzo 3:15. Lakini linazungumzia pia Mungu kama nabii wa kwanza kutabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hilo andiko. Ufunuo, mamlaka ya shetani kupitia serikali zake inakomeshwa. Mamlaka ya shetani kupitia serikali zake inakomeshwa, naye anatiwa gerezani kwa miaka 1000. Mamlaka ya shetani kupitia serikali zake inakomeshwa, naye anatiwa gerezani kwa miaka 1000. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 20 na Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Amen. Natumai mpaka hapo umeanza kuelewa umuhimu wa kitabu cha Ufunuo, na umeona jinsi kitabu cha Ufunuo kinavyohusiana moja kwa moja na kitabu cha Mwanzo. Yale yanayoanza kwenye kitabu cha Mwanzo ndiyo yanayomalizika kwenye kitabu cha Ufunuo.
Na ndio maana kitabu cha Ufunuo tunaweza kukiita kama nilivyosema pale mwanzo ni hitimisho la historia. Kinahitimisha historia zote ambazo zilianza katika kitabu cha Mwanzo. Jamani, haleluya. Unaelewa sasa kwa nini kitabu cha Ufunuo kimewekwa ni kitabu cha mwisho? Ni kitabu cha 60 na ngapi? Na 66. Kwa nini kimewekwa cha mwisho? Kinayaelezea yale yote yaliyoanza kwenye kitabu cha Mwanzo yanavyomalizika kwenye kitabu Ufunuo. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Kitabu cha Ufunuo ni cha muhimu kwa sababu ndicho kinachokamilisha picha ya mpango wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. Nitarudia sentensi hiyo. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha muhimu kwa sababu ndicho kinachokamilisha picha ya mpango wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. Kinachokamilisha picha ya mpango wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. Bila kitabu hiki cha Ufunuo tungebaki na fumbo na ingeonekana kama Mungu ameshindwa na adui yake Shetani kwa kutokumaliza historia ya mchezo wa maisha kwa ushindi. Tarudia sentensi hilo refu. Bila kitabu hiki cha Ufunuo tungebaki na fumbo na ingeonekana kama Mungu ameshindwa na adui yake Shetani kwa kutokumaliza historia ya mchezo wa maisha kwa ushindi. Picha tunayoipata kuanzia kitabu cha Mwanzo cha Biblia inadai ikamilishwe na kitabu kama Ufunuo. Nitarudia sentensi hiyo. Picha tunayoipata kuanzia kitabu cha Mwanzo cha Biblia inadai ikamilishwe na kitabu kama Ufunuo. Kama tulivyoona, kuna uhusiano mkubwa kati ya kitabu cha Ufunuo na kile kitabu cha Mwanzo. Natumai jambo hili nimejitahidi kukuonyesha uhusiano uliopo. Haleluya.
Bwana asifiwe. Lenye mwanzo lina mwisho. Chochote kinachoanza kina mwisho. Ni maumivu yanaanza, yana mwisho wake. Ni upinzani unaanza, una mwisho wake. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Piga kelele, sema maneno haya tena kwa nguvu zaidi. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Hili ni jambo muhimu kulifahamu. Ni vita imeanza, ina mwisho. Ni vurugu za shetani zimeanza, zina mwisho. Ni upinzani umeanza, una mwisho. Ni mambo yoyote yaliyoanza yana mwisho. Kama yameanza, yana mwisho. Kama vile jambo lako linaloendelea kwenye maisha yako lina mwisho wake. Nasema lina mwisho wake. Nasema lina mwisho wake. Na utauona mwisho wake bila shaka kwa jina la Yesu. Mwisho wake utaonekana kwa jina la Yesu. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Uwe unajua hiyo. Hata hali mbaya ikianza, mambo mabaya yakianza, huwa yanaanza na yanafika mwisho. Kila kitu kina mwisho wake. Shetani ana mwisho wake. Magonjwa yana mwisho wake. Huzuni ina mwisho wake. Umaskini una mwisho wake. Utasa una mwisho wake. Uziwi una mwisho wake. Unyonge una mwisho wake. Kila lenye mwanzo lina mwisho wake. Na jioni hii kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza mwisho wa mambo yote yaliyoanza kwenye maisha yako yasiyo sawa sawa, yaishe leo, yafike mwisho leo, yaishe leo, yaishe leo, yaishe leo. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Mateso yana mwisho. Pressure ina mwisho. Sukari ina mwisho. Pumu ina mwisho wake. Sickle cell ina mwisho wake. Kila lenye mwanzo lina mwisho wake. Hilo lililoanza kwenye maisha yako linalokufanya wewe uanze kuhangaika na kutapatapa lifike mwisho kwa jina la Yesu. Nasema lifike mwisho kwa jina la Yesu. Hilo lililoanza linalokupa usumbufu lifike mwisho kwa jina la Yesu. Nasema lifike mwisho, na lifike mwisho leo kwa jina la Yesu. Mwanzo kitabu kina uhusiano na Ufunuo kitabu. Yaliyoanza yamekamilishwa. Historia iliyoanza imekamilishwa na hitimisho la historia. Hata hii dunia utaona siku sio nyingi, siku sio nyingi. Wataalamu wamegundua kuna nyota moja kubwa sana inakuja kwa kasi kubwa sana kuja kuipiga dunia hii. Hilo linyota kubwa linakuja kwa kasi sana, kufika 2033 litakuwa limeifikia hii dunia, na huenda itakuwa limeipiga. Ndugu zangu, Mambo haya ninayowaambia ni mambo ya kweli. Hii dunia iko mwishoni sana. Yesu Kristo anarudi. Zamani ilikuwa ni haramu binadamu akilala na mnyama, mnyama anauawa na binadamu anauawa na familia yao wanauawa. Leo binadamu anaozeshwa ndoa na mnyama, na mchungaji anasema aliowaunganisha Mungu wanadamu asiwatenganishi, na watu wanapiga makofi na kugonga cheers. Leo hii watu wanaoa mbwa, mbwa wanaoa watu, watu wanaoa nguruwe, nguruwe wanaoa watu. Giza, matendo ya ajabu machafu yanafanywa duniani leo. Leo mwanamke anaoa mwanamke na mwanaume anaoa mwanaume, na huyu mwanaume aliyeolewa yuko katikati ya wanawake walioolewa na wanaume, wanasema wake wa viongozi, na mwanaume naye kaolewa yuko pale katikati ya wanawake wengine walioolewa na wanaume, anapiga picha katika picha ya wake wa viongozi. What a shame! Na hakuna kumnyanyapaa. Mnyanyapaeni muone nyinyi mtanyimwa msaada. Kwa hiyo wake wa viongozi wale wanawake wameolewa na wanaume wanajikaza tu, na yeye yuko tu pale amekodoa macho tu kama dagaa wa Mwanza aliyefariki. Maendeleo eti. Siku za mwisho ni siku za hatari. Nataka niwaambieni ndugu zangu, tuko tayari siku nyingi kwenye siku za hatari. Kitabu hiki cha Ufunuo tumeanza kukisoma, kina neno moja muhimu kinalolirudia mara kwa mara: uwe tayari. Jiweke tayari. Nimekuja niwaambieni, jiwekeni tayari. Chochote unachofanya fanya, lakini jiweke tayari. Tayari. Mungu anaendelea kuvumilia kuona kama kuna watu wengi watatubu, lakini hali inazidi kuwa mbaya, mbaya kabisa, chafu kabisa, chafu kabisa. Kunatolewa pipi siku hizi, kunatolewa biskuti, kunatolewa mafuta. Wakijipaka watoto wa kiume wanaanza kudevelop tabia zisizo sawa. Mambo ni mabaya. Siku za mwisho, siku za hatari. Siku hizi kuona mwanamke anatembea uchi sio jambo geni. Kuna mtu yote anashangaa duniani hapa? Hamna. Marekani umeanzishwa mgahawa, watu wanaenda uchi kunywa chai, wamevaa tu miwani na kanda mbili na kofia, uchi wa mnyama, wanakunywa kahawa. Yaani mgahawa maalum, watu wanaenda uchi na wanapita barabarani uchi, na binadamu akiwa uchi. Hamna mtu mbaya ana umbo baya kama binadamu akiwa uchi. Usifikiri nakutania. Nguo ndo zinafanyaga tuonekane wazuri. Tukivua nguo tukabaki uchi wa mnyama, nakwambia sokwe so sokwe, Nguruwe so nguruwe, nyama so nyama. Wanasema maendeleo. Tukapate chai kidogo, makwapa yapunge hewa. Ningependa nikwambie jioni ya leo, mambo ya dunia hii hayako vile unavyofikiria wewe. Dhambi inayomchukiza Mungu usiku na mchana, anakasirika na vimba, zinaa, leo ni talk of the day, iko kila mahali zinaa, na inatangazwa zinaa, inapigiwa makofi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atuponye. Akuponye wewe, aniponye mimi, aponye na watoto wetu. Kama leo hivi ni hivi, dunia iko hivi, miaka 10 ijayo itakuwaje? Itakuwaje? Umewahi kuwaza? Umewahi kuwaza? Hujawahi. Fikiria. Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anarudi. Funika macho yako. Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anarudi. Ndugu yangu, mshirika wangu wa kanisa, mwanangu katika Bwana, mimi baba yako nimesimama jioni ya leo kukuambia itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yako? Itakufaidia nini dunia ikakushangilia, ikakusifia, ikakupigia makofi na Mungu akakukataa? Itakusaidia nini? Mwanadamu ni maua. Maandiko yanasema anachanua kisha unyauka. Mahali pengine maandiko yanasema anachanua kisha ukatwa. Sijui atakayenyauka na sijui atakayekatwa.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657344500.
Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.